Pia na mshabiki wa Simba. Brother, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Jina lako nani?
Naitwa Baraka.
Umepoa kidogo, ni matokeo haya ya leo.
Ya, yani Da, asante sana, asante sana.
Pole sana kwa matokeo. Wapi ambapo mmekwama leo?
Ni kwenye bahati tu.
Bahati.
Ya.
Mmefanya kila kitu.
Tumefanya kila kitu uwanjani, mpira umefika, tumeshambulia kila kitu, lakini bahati haikuwa upande wetu.
Machaguzi ya coach Robertinho unazungumziaje kwenye kikosi cha leo?
Yes, kocha fundi, kocha fundi kwa sababu kadri alivyokuwa anafanya substitution naona kabisa anaongeza uzito wa mashambulizi. Yeah.
Performance ya mchezaji gani ambayo imekukosha leo?
E bwana Inonga, Inonga fundi.
Inonga.
Ya, ile beki imesimama.
Unadhani mlistahili kutinga kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kipimo dhidi ya Al Ahly?
Ya, Simba inastahili kufika hii hatua kwa sababu ni hatua ya mabingwa na Simba ni bingwa.
Bao ambalo limefungwa na Ahly lilikuwa uzembe wa mabeki wa Simba au lilikuwa uzembe wa goalkeeper Ali Salim?
Sawa, siwezi nikasema uzembe. Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Ukijisahau kidogo tu watu wanakufunga. Kwa hiyo nadhani ilikuwa tu ni makosa madogo madogo.
Okay.
Yeah.
Baada ya hili kutokea, unadhani mtarekebisha kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Yes, nadhani mwendo ni ule ule. Nafikiri kocha ameshaona mapungufu yako wapi, atayafanyia kazi.
Watani wamewaona leo dhidi ya Ahly na wanasema kwamba mkikutana Novemba 5 shughuli itakuwa shughuli. Una nini cha kuambia?
Mimi Yanga anawaambia tu sisi tumeshamalizana nao, tunasubiri kwenye klabu bingwa za miao. Tupo tunawasubiri.
Mmemalizana na Ahly lakini kuna hiyo dabi ya Kariakoo mbele bro.
Dabi ya Kariakoo hiyo haina mpinzani. Yanga ni mnyonge kwa Simba siku zote.
Umetisha.
Umetisha.